Thursday it is. In case you are just joining in, this is GoodmorningKenya Entertainment Thursday. My name is Vivian Ndegwa and I am alongside my DJ, that is Unique the DJ. And our first guest of the day is in. He goes by the name Lewis Baraka. He is a gospel artist, a singer, songwriter and performer. Lewis, karibu sana. How are you feeling?
Asante sana. Feeling so good. Yeah.
Uko fiti kabisa.
Niko fresh kabisa.
Alright, kwa wale ambao wanapata kumjua Baraka for the very first time, ni nini ambacho ungetaka wajue kuhusu Baraka?
Yes. Ningetaka kujua kuwa wajue Baraka ni mmoja wa wasanii wazuri sana wenye nyimbo za Injili, za kubariki, za kugusa na za kuwafariji. Yeah. Yes.
Nikisikiza nyimbo zako nyingi ni kama ambaye za kufariji. Why specifically uliamua huwa unaimba out of your own experiences ama vipi?
Yeah, most of my songs are from my life background, my life experiences. So hiyo napata inspiration from my life experiences, ndio napata hizo nyimbo. So more of my songs is more of my life. So kila wimbo naimba ni historia yangu ya maisha yangu. So I don't just sing, I sing what I went through, the kind of life I've been through, and where God is taking me through. Yeah.
Muziki yako wakati ambao ulikuwa unaanza, ukianza ukiamua sasa mimi nataka kuwa mwimbaji, ulianza directly na nyimbo za Injili ama?
Yeah, mi nilianza direct na Injili. Nasema nilizaliwa kanisani, sababu nilianza kwenda kanisa nikiwa mdogo sana na mamangu, ile design ya Sunday school. So hapo ndo nilianza kupata. Lakini nilianza kuimba officially 2018. Though nilikuwa naimba kwa kwaya, na Sunday school hivi naimba, lakini sikujua kama siku moja nitaimba sasa ile wimbo officially sasa vizuri. Lakini nilikuwa naimba nikiwa mdogo kwa Sunday schools. Yeah.
Hiyo 2018 pengine waweza kutueleza nini ambacho kilifanya sasa uamue, okay, I'm going to go to the studio and officially record my first song?
Yeah, actually si eti ilifanya ni sikuwa nimepanga kwenda studio, lakini kwa kanisa langu linashiriki Harvest Kangemi, tulikuwa tumejipanga, kuna kila mtu ana nini, ana yearly day worship. So kama hii Sunday ni wewe Vivian, next Sunday mtu mwingine. So ilifika time yangu ya ku worship. So tukianza first service ku worship hivi, niliimba, so nilikuwa naimba with a lot of emotions and a lot of passion. So after church imeisha hivi, kuna we have the main church and the teens church. So wakakuja huko church wakasikiza ni nani mwenye anaimba, huyu kijana anatoka wapi, unaelewa? Wakaanza kuniita msanii, msanii. So baada ya kutoka hapo ndo wakaniuliza, ah, wewe ni mwimbaji? Wewe ni artist? So mimi nilikuwa naimba kama kawaida, lakini sasa vile walikuwa wananisikiza ni kama walinipata ni different perception. So hapo ndo nilianza bahati nzuri DJ anatoka, ni huyo producer wangu tunaenda church moja. So alinisikia nikiimba hapo baada ya kutoka church hivi, akaniita.
No.
Akaniambia unaimba vizuri sana, wewe ni mwimbaji? Nikamwambia mimi naimba lakini sijaanza kuandika nyimbo. Akaniambia unajua kuandika nyimbo? Nikamwambia yeah, mimi najua kuandika nyimbo. Tayari nilikuwa nishaandika nyimbo kadhaa. Lakini sasa ile ile tu kuandika tu, unaelewa?
Kuandika tu lakini hujarekodi.
But sasa sijaenda kufikiria kwenda studio. Akaniambia, kama umeandika wimbo, kuja weekend. Kuja weekend studio. Tuanze kurekodi wimbo moja. So hiyo ndio mara yangu ya kwanza sasa kufikiria mambo na studio.
Okay.
Ndio nikaenda studio kwake, pia si mbali sana na kanisa. Yaani ilikuwa kama bahati yani. So hapo ndio nilianza kwenda studio 2018, ndio nikaproduce wimbo yangu ya kwanza.
Hiyo nyimbo ya kwanza ilikuwa yaitwaje?
Nisamehe.
Nisamehe.
Yeah.
Waweza kuikumbuka, waweza kuimba kidogo?
Naweza imba kidogo.
Hebu tuimbie akapela kidogo tu.
Inaitwa Nisamehe nilotenda jana, leo nisirejee, nirejee, nionyeshe njia, kesho nisipotee. Nisamehe nilotenda jana, leo nisirejee, nirejee, nionyeshe njia, kesho nisipotee. Yeah.
Alright, na sasa safari yako katika mziki kuanzia huo wakati ambao uliamua sasa you are officially getting into the scene, by recording your first song, kuanzia huo wakati mpaka sasa hivi waweza sema kumekuwa na changamoto zipi na which are your highest moments?
Changamoto zimekuwa nyingi na pia high school zimekuwa nyingi. Unajua katika hii safari ya muziki changamoto huwa ni nyingi sana, especially kwa watu kama sisi ama mtu kama mimi. Unajua in short nasema kama upcoming artist. So unaelewa kuna zile financial status, vile unaweza at least pata pesa ya kwenda studio. Like the first hiyo audio ya kwanza nakwambia ilipelekwa na DJ na producer wangu wa kwanza, sikuwa hata na shilingi na sikuwa hata na kazi yoyote. So hapo church kuna nilitengenezwa small cards, kuna zile kadi ndogo ndogo zile za 100, 200.
So naambia marafiki, "Ah, niko na wimbo lakini sina uwezo, kama unaweza nisaidia kidogo," unaona. So nilikuwa nimeambia bwana pastor nipeane peane hizo kadi. So bahati nzuri nikapeana one of my deacons kwa church. Akaniambia, "Wewe unaimba, unajua kuimba, hebu imba kidogo kama vile umeniambia tu imba," unaona. So mimi nikamwimbia wimbo yangu, akaniambia, "Ah, unaimba vizuri. So nenda studio lini?" Nikamwambia nimeambiwa niende Wednesday. Wednesday. Akaniambia, "Kuna shilingi ngapi kwa sasa?" Nikamwambia niko na 1500. Akaniambia, "Shilingi ngapi audio?" Nikamwambia audio ni 10,000. Ile audio nzuri kabisa ndio wewe ucheze ama ndio Unique hapa acheze ni 10K and above, unaona. Akaniambia sawa, kesho, ilikuwa Sunday. Akaniambia kesho nipigie na hii namba, ni flash tu peke yake. Sasa hata sikulala hiyo siku. Nilikuwa nangoja tu, natamani hiyo siku ifike haraka haraka ndio nifanye nini? Nimflash. Siku sikafika, mimi asubuhi saa 2:30 hapo nikamflash, nikuflash tu.
Kamflash.
Vile nilimflash, nilishtuka tu confirmed 8000. Alinitumia 8000 cash na nilikuwa nimempatia kadi ya 100.
Okay.
Hiyo ndo nini yangu ya kwanza kabisa na nilipeleka direct. Alinitumia na nikatuma direct. Sikutaka hata kujua pengine zinaweza potea, mtu anaweza reverse, unaelewa? Alituma na nikatumia direct producer. Na producer alifurahia sana, akaniambia kuja sasa tuchape kazi. Hivyo ndio nilijipata studio na nikaanza kuimba na mpaka hapa Mungu amenifikisha. Yeah.
Your highest moments kwa tangia uanze kuimba waweza sema ni kama zipi?
Nashukuru sana nimeweza kufanikiwa kufika studio kadhaa kadhaa, pia stations. Unajua si rahisi kupata opportunity kama hizi, inagharimu neema tu ya Mungu, na pia kwa katika zile hustle zangu za kikazi, sababu mimi huwa najihusisha sana na mambo na hoteli hoteli. So kwa hiyo hoteli nimepatana na watu wengi sana wa music, hata wenye pengine nilikuwa natamani kuwaona, ama wasanii wakubwa kubwa kama kina Guardian Angel, nimepatana na yeye, amekuja penye nafanya kazi mara mbili mara tatu, namuonyesha nyimbo zangu, kina Arrow Bwoy, like so many people, watangazaji wengi sana wamepata. So napata inakuwa kidogo motivation kwangu. Unajua nikiwa na mtu kama wewe, unaelewa, nikuongelesha, kuniambia mimi ni gospel artist, niko na nyimbo, kaambia, "Oh, unafanya vizuri, nipatie namba yako ama nipatie link yako," hivyo hivyo unazidi kuni. So nimepata watu wengi, that's why nimepata nafasi pia za kufika mahali kama hapa. So nasema hizo ni some of the highest moments. Though najua kuna more zenye zinakuja, lakini so far hizo ndio highest moments zangu zenye nashukuru Mungu sana.
Yeah. Ah, waweza sema kuwa mziki wako umepata shida kusukuma ama what channels do you use wakati ambao unataka kusukuma mziki wako?
Yeah. Nimepata shida tena sana. Hizo shida ndo nyingi zaidi hizo highest moment. Nimepata shida. Kusukuma mziki ni changamoto, ndugu yangu.
Changamoto yenyewe inaingilia wapi wakati wa kusukuma mziki?
Sio rahisi. Inaingilia sasa, kwa mfano inaanzia hapo kwa production, kwa audio, unaona, ndio pate ile pesa kwenda studio, unaona hiyo 10K ama 15 hapo tu ni shida.
Aha.
Na ile kwa hustle unaelewa, sasa lazima ni save save ka 50 ka 100 mpaka nifikishe hiyo 8000 niende studio. Tena after hapo bado kuna video. Ndio utengeneze video nzuri yenye itachezwa kwa media nzuri nzuri ama media zote zile, lazima video iko na clarity nzuri, unaelewa? Hii pia inagharimu pesa 30K and above. So changamoto ya kwanza ni hiyo financial wa kwenda kurecord, unaona. Ya pili pia bado umerekodiwa, ukimalizia wimbo wako si producer atakutumia. Now from there unafaa kufanya nini, unaona? Lazima sasa kutafuta ma DJ, unaelewa? Unapigia kina Unique, ni aje bro?
Wanapatikanaga hao?
Wanapatikana, lakini sasa kwa shida sikumpata.
Sio mnapatikana kweli DJs?
Shida sikumpata.
Ehe.
Shida sikumpata. Shida ni atapatikana. Unaweza mpata lakini asipatikane. Yaani umempata namba yake umepata.
Umempata tu lakini kupatikana kwenyewe hiyo sasa.
Lakini sasa shida ndio umfikie, unaelewa? Atakwambia, "Bro, wacha nitakupigia ama nitumie hapo," unaona? Nitumie kwa hii namba, unaona? Tumia hii link, tumia hii link, unaona? Namtumia, na ngoja na ngoja feedback hivi, nampigia tena, ah, hebu niresendie tena, unaelewa? So hizo ni challenges. Na sasa unajua pia at least ungekuwa na mtu mwingine, marafiki wenye pia anaweza kusaidia kupush push hivi ama mfadhili, unaelewa? Ingekuwa pia rahisi. Sasa vile unaniona hivi, unaona nimekuja peke yangu hivi tu.
Kivyako tu.
Yaani hivi ndio niko mbele nyuma, hapo ndio nimefika.
Eh, hivyo hivyo ulivyo. Ndio nilivyo.
Yaani nimekuja peke yangu, hata sina hata mtu wa picha. Unaona?
Ehe.
Hivi hivyo ndio nahangaika huko nje pia. Yeah, lakini nashukuru tu.
Unique, mtu akikuletea ngoma ama msanii akipata kukutumia nyimbo, tunaongea Kiswahili leo sanifu, si changanyike changanyike hapa. Msanii akija akuletee nyimbo, like what do you look at specifically ndo decide, okay, hii nitaicheza, hii sitaicheza? Na kuna wakati msanii anaweza kukuletea nyimbo yake, we ukamwambia tu, hii kiasi, enda ufanye hivi na hivi. So what specifically do you look at before you decide I'll be able to play your songs?
First of all, mi huangalia production. Production humatter sana, audio kwanza.
Juu hiyo audio ndio ina sell, like ina sell the whole idea of the song. For the song to move. Unajua the other song zenye unatoa tu audio peke yake, lakini imeenda the more the venye production wise na pia lyrics venye pia artist ame execute ina matter a lot. Those are something that I look first, then video. Video pia ina matter a lot. So like kama uko kwa mainstream, lazima ukuwe na good quality of video yenye utakuwa unashare, unacheza kwa, because unajua pia mimi niko na my own fans.
Quality. Yeah.
No, siwezi kuwa naweza umenipatia song ya quality mbaya unataka niche. I will just tell you go and rectify hapa na hapa na hapa. Na kama wewe ni mtu wa kuunderstand, utaichukulia ina positive way.
Positive, yeah.
Then you go and redo it. Ukileta kama iko poa, we will play it.
Sawa.
Yeah.
Kuna mtu ambaye ushaimregesha na ilikuwa ni sababu gani specifically?
Most of people wenye nimejaribu kuadvise ni wa video.
Okay.
Juu unajua like the most artists, they don't invest in videos. Na video ndo something that ina make hiyo song to stand out. So always juu unapata pia maybe namwambia tu change producer, your nini director. Juu unapata color grading iko like Haijafanya vizuri, hawaja balance nini.
Haijafanywa fiti. Yeah.
So unapata hata ukicheza mwenyewe hata ile hauwezi focus on that video.
Haina.
Okay.
Inakutoa tu timing. Yeah, the way me itanitoa timing is the way itatoa pia mse mwenye ana
Ana watch, yeah.
Ana watch pia.
watch ikicheza, yeah. So yeah.
That's very true. That's very true. So if you're an artist, I'm sure I will get a thing or two from Unique, the DJ himself. Now, Lewis, since you're someone mwenye alianza kuimba ukiwa kanisani, so of course you started off as a performer, kwa sababu kama unaimba kanisani, that's performing already.
Yeah.
So unaweza sema hiyo imechangia kwa wewe kuwa a good performer right now, even when you're called to go perform somewhere, it becomes easier for you kwa sababu already ulikuwa na ile background ya kuimba kanisani.
Yeah, imechangia tena sana kwa sababu tayari nishakuwa used ku perform church, nili kwa Sunday school, kwa tuseme kwa presentations ama time ya sadaka, si unaelewa, unaitwa hapo mbele unaimba, watu wakiendelea kutoa sadaka. So hiyo imenisaidia tena sana kwa performance yangu. Yeah.
Waweza kuniambia kuhusu Imela?
Yeah.
Imela, just tell me about that song Imela.
Imela. Imela means thank you. Thank you, Lord. You see, you have so many things that God has done to you, testimonies. So there are so many that you can't even explain one by one. So when you summarize everything, unaelewa, you summarize everything, unasema asante Mungu.
Yeah.
One, asante kwa uhai wako unapumzika.
Yeah.
Asante kwa afya njema. Asante kwa ona sasa wewe umetoka nyumbani kwako vizuri, ukafika salama studio. Ukafika salama studio.
Yeah.
Si eti wewe ni special sana, si ndio? Kuna mtu mwenye amekuwa katikati yako katika safari yako ambaye ni Mungu amekulinda. So many things have been happening in the morning, pengine watu wamepata ajali, si ndio?
Yeah.
Lakini wewe umefika salama. Si eti wewe ni special kushinda wale wengine, ni Mungu tu.
True.
So ukikaa chini ukijifikiria yote hizo au mambo yote yenye Mungu amekufanyia, unasema tu asante Mungu. So summarize, sema thank you, thank you Lord, which means Imela. Imela means thank you Lord. So all my testimonies, all my life stories and backgrounds, niki summarize nasema Mungu asante. That's why I came up with that idea and that hiyo nini ya that song Imela. Yeah, it's a thanksgiving song, just being grateful to God.
Okay.
Yeah.
Nataka uzungumze na wale ambao wanakuwatch sasa hivi, waeleze nyimbo zako watapata kuzipata wapi na wewe mwenyewe watakupata wapi kwenye social media.
Oh, kunipata wapi nyumbani ama?
Hata nyumbani ukitaka kuambia mpaka nyumbani, it's up to you. It is up to you. Hii ndio kamera yako.
Sawa sawa, asante sana kwa wale wote ambao wananitazama asubuhi ya leo.
Yeah.
Nashukuru pia Mungu, nashukuru Mungu ameweka vizuri na mimi pia nashukuru niko salama. Lewis Baraka, my name, gospel artist. You can get all my songs in all the digital platforms. All my songs in all the digital platforms. And Lewis Baraka, Twitter, Lewis Baraka, Instagram, Lewis Baraka, Facebook, Lewis Baraka, YouTube channel. You kindly just go there. You like, you subscribe, and you share to so many people. Then you subscribe to my channel. You know, when you're blessed, then you make an attempt of blessing someone else. So you get my song, you subscribe, then you share to friends. That's how you help me growing and also grow my ministry.
All right.
Yeah.
Okay. Thank you so much for coming to the show.
Yeah, thank you.